Shalom, shalom. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, namrudishia Mungu sifa tena kwa nafasi hii ambaye Mungu ametupatia ili tuweze kushiriki nawe neno la Mungu, mtu upendwaye na Kristo, kwa sababu Mungu anaupenda ulimwengu, anawapenda wanadamu wote. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa uzima na kwa ajili ya kutupa pumzi yake, ambayo pumzi yake inatufanya tuweze kuishi. Twende kushirikiana na wewe maneno ya Mungu kuhusu ujumbe huu unaoitwa madhara ya uongo. Madhara ya uongo katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 37, tuanzie kusoma ule mstari wa 29. Akarudi Rubeni birikani, kumbe Yusufu hayumo katika birika, akararua nguo zake. Akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayuko, nami niende wapi? Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa. Akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. Tunaangalia neno la Mungu kuhusu madhara ya uongo. Tunaona hapa Biblia ikitueleza, ikizungumza, Rubeni anarudi. Rubeni kijana wa mzee Yakobo. Hawa tunajua Yakobo ambaye alikuwa na wana 12. Mmoja wapo alikuwa akiitwa Yusufu. Huyu Yusufu ndiye hapa habari zake tumezisoma. Biblia inasema kwanza tujue kwamba apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Katika kitabu cha Wagalatia Biblia imetueleza ya kwamba mlango ule wa 6 imetueleza kwamba msidanganyike, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Tunajifunza madhara ya uongo. Yakobo alikuwa amepanda mbegu ya uongo. Utajua uongo wa Yakobo ulitokea wakati ule Rebeka mama yao amesikia mzee Isaka akizungumza akimwambia Esau ya kwamba nenda ukaniwindie mawindo, uende ulitengenezee chakula namna ile niipendayo, ili ale mzee wa watu halafu atoe baraka. Biblia inatueleza, maneno ya Mungu yanazungumza. Rebeka akasikia. Alipokuwa amesikia akamuita Yakobo. Alipomuita Yakobo akamwambia, nimemsikia baba yako akizungumza moja mbili, anataka sasa kutoa baraka. Yakobo sasa wakakubaliana, akapanda mbegu za uongo. Nazungumza kuhusu madhara ya uongo. Walipokuwa wamezungumza, akamwambia, nenda kundini mwanangu, kakamate mwana mbuzi ulete nitengeneze namna ile ile aipendayo baba yako. Kwa sababu mwanamke lazima ajue namna aipendayo mume wake. Rebeka akatengeneza namna ile aipendayo. Yakobo akachukua, wakatengeneza, wakazungumza. Basi akachukua mavazi ya Esau kaka yake akayavaa. Alipochukua mavazi hayo akajifunga mpaka kwenye mikono, kwa sababu Esau alikuwa na malaika, Yakobo hakuwa na malaika. Akabeba kile chakula akapeleka kwa baba yake. Baba yake alipomuuliza, anazungumza, anahakikisha, anaufanya uongo kuwa ukweli. Akazungumza mbele ya baba yake, anamwambia, baba, chakula nimekuletea kama ulivyoagiza. Akamwambia, imekuwaje leo umepata chakula mapema namna hii? Anadanganya, anasema Mungu wako amenifanikisha.
Basi akala kile chakula mpaka anasema njoo nikupapase, njoo nikunuse, njoo. Anamnusa kwa sababu amevaa nguo za Esau, alionekana anasikika harufu ya Esau. Kwa hiyo baba yake akala. Kwa hiyo akapandikiza mbegu ya uongo. Alipopanda mbegu ya uongo, neno la Mungu linatuambia ya kwamba mzee Isaka akazimimina zile baraka. Alipomimina zile baraka, lakini Esau amedanganya, amemdanganya baba yake kwamba yeye, Yakobo amedanganya, amemdanganya baba yake kwamba yeye ndiye Esau wakati siyo Esau. Unaona? Kwa hiyo alikuwa amepanda mbegu ya uongo, akazungumza uongo, akadanganya uongo. Nazungumza madhara ya uongo. Alipodanganya, alipanda mbegu, na mbegu hizo alizozipanda ziliota kwa muda mrefu. Zilikuwa na zikazaa matunda. Amepandikiza mbegu ya uongo, kama leo watu walivyojawa na uongo. Dunia leo wanadamu asilimia kubwa, pasenti kubwa watu wanasema uongo. Iwe ni kwenye simu wanadanganya. Mtu na mume wake wanadanganyana. Mtu na mtoto anadanganya. Mtoto atadanganya yuko chuoni, kumbe yuko ghetto. Kwa hiyo watu wanadanganya. Unaona, Yakobo akapanda mbegu. Muda mrefu sana ukapita. Ulipopita ule muda mrefu sana, akaja akavuna mavuno kupitia watoto wake kumdanganya. Ukumbuke alipanda hiyo mbegu akiwa bado kijana. Alipopanda akiwa bado kijana, yuko kwa wazazi, hajaoa, hajajitegemea. Akapandikiza mbegu ya uongo. Hakukumbuka kuitubia, hakukumbuka kumsihi Mungu kwamba amsaidie kuondoa madhara ya mbegu alizozipanda. Akaendelea kukua mpaka akatoka nyumbani. Ndugu yake alipokuja akawa na chuki naye, mpaka akaondoka akaenda kwa Labani mjomba wake, akakaa kule kwa muda mrefu, kaoa huko, kazaa watoto huko, mpaka anarudi akakaa. Ilikuwa ni miaka na muda wa kutosha. Yawezekana yeye alijua kwamba madhara yale hayapo, alijua kwamba pengine hiyo mbegu haipo, mpaka watoto wake wanakuwa wanakwenda kuchunga. Akaja akamtuma mmoja wa mtoto wake ambaye alikuwa akiota ndoto, anamtuma anamwambia, nenda kwa ndugu zako. Ndugu zake walivyomuona anakuja kwa mbali, wakasema yule bwana ndoto sasa anakuja. Haya, anakuja yule bwana ndoto. Aliishi sasa, huyu ameshakaa, alisha sahau. Mara nyingi leo mtu anaweza akadanganya akasahau, akapandikiza mbegu ya uongo akasahau, akamdanganya mtu. Na wakati mwingine madhara haya yanakuwa mpaka kwa mabinti na kwa vijana. Wanakubaliana, soma sana, tumalize, tutafunga ndoa. Baadaye anamdanganya, anageuza kibao. Sikiliza, nazungumza madhara ya uongo. Yakobo akaishi kwa muda mrefu sana. Sasa wale ndugu zake Yusufu walipomuona wakakubaliana wamuue, lakini Rubeni akakataa, akasema hapana, kwa nini tumuue? Tumweke kwenye birika. Na lile birika lilikuwa halina maji, wakamweka mle ndani. Yusufu akakaa mle. Baadaye Yuda akatoa ushauri, akasema jamani, kwa nini tumuue ndugu yetu? Afadhali tumuuze kwenye msafara wa Waishmaeli, aende huko, aende akae huko. Basi wakakubaliana. Wakati wa Rubeni alikuwa ametoka, wakamuuza. Walipomuuza anarudi Rubeni, ndio tumesoma maneno haya, anarudi Rubeni birikani, kumbe Yusufu hayumo. Akaanza kusema ole, akaanza kuzungumza, mtoto hayupo, nitasema nini? Nitamwambia nini baba? Kwa sababu Yusufu alikuwa ni kitoto kipenzi kwa baba yake, alikuwa ni kipenzi ambaye alikuwa anapendwa na baba yake, kwa sababu alikuwa mnyenyekevu, alikuwa hashirikiani kwenye matendo maovu pamoja na ndugu zake. Unaona? Kwa hiyo ninachozungumza madhara ya uongo. Yakobo aliishi kwa muda mrefu, na hatimaye sasa hao walipomuuza Wakaunda njama sasa, wakakubaliana kwamba sasa tunafanyaje? Yaani hapa hakuna namna. Inaonekana walimvua ile kanzu yake, wakaenda wakamuuza aende aishi kama mtumwa, wakamuuza kwa Waishmaeli, Waishmaeli wakamchukua wakaenda naye, wakamuuza kwa Wamidiani. Baadaye hao wakaenda, wakaenda mwisho wakaenda wakamuuza na wenyewe kwa Potifa. Hebu sikiliza Biblia inavyozungumza. Walipomaliza wakachukua ile kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi, wakaipaka damu. Walipoipaka damu, watoto wamekubaliana, hakuna hata wa kumwambia baba yake kile kilichotokea. Wamekula siri, wamekubaliana. Watu wanaweza wakakubaliana uongo na wakautunza, wakaupalilia, ukaonekana kana kwamba ukweli. Kumbe ilikuwa ni mavuno ya mzee Yakobo kwa kila alichokuwa amekipanda kwa muda mrefu. Unaona, Biblia inatueleza wakaichukua ile kanzu wakaipeleka kwa baba, wanamwambia baba, utazame uangalie hii kanzu kama unaifahamu. Alipoifahamu, alipoiangalia akaitambua, akasema hii ni kanzu ya mwanangu Yusufu. Yawezekana Yusufu mwanangu ameraruliwa na mnyama mkali, Yusufu ameuawa, wakati hawa watoto wake wanaelewa kabisa kile walichokifanya. Hebu sikiliza, madhara ya uongo ni mabaya. Madhara ya kupandikiza mbegu mbaya ni mabaya. Huyu mzee aliendelea aliweka matanga, aliweka msiba. Ndugu zake walikuja kumfariji, watoto wake hao hao ambao wanajua kabisa kwamba Yusufu ni mzima, lakini wanageuka wanakuja kumfariji. Lakini yeye akakataa, akasema hivi, ataendelea kumwombolezea mtoto wake, ataendelea mpaka atashuka kaburini akiwa anamuombolezea mtoto wake kwamba mtoto wake ameuawa. Kumbe ni uongo. Akaweka matanga, analia, amedanganywa kwamba mbegu ile damu ni ya Yusufu, kumbe analilia huyu mtu anaweka msiba wa damu ya mbuzi. Mtoto yuko mzima, Yusufu yuko kwa Potiferi, Yusufu yuko gerezani, Yusufu yuko Misri, Yusufu alishakuwa mkubwa Misri, yeye huko ameweka matanga. Maana alikataa kufarijiwa. Kwa aliishi kwa muda mrefu akiombolezea msiba wa mwanae, kumbe analizwa na damu ya mbuzi. Uone sasa madhara yake. Kwa hiyo akaishi kwa uchungu miaka mingi, akaishi kwa maombolezo miaka mingi. Unaona? Ilimchukua muda mrefu sana na miaka mingi kuja kujua ukweli. Aliishi kwa masikitiko. Ukisoma katika ile Mwanzo sura ya 42 mstari wa 36 mpaka 38, hapo ndio tunaona anakuja kuambiwa ukweli. Miaka mingi imepita, muda mrefu umepita, anaishi kwa kuomboleza, anaishi kwa kulia, anaishi yani kwa huzuni kwamba mwanaye Yusufu hayupo. Anaweka matanga. Yawezekana hata rambirambi alipewa, yawezekana hata watu walikuja kumpoza, walikuja kumtia moyo, ndugu zake walikuja wakamwambia pole kwa kufiwa na mwanao, pole mwana. Ameweka matanga, ameweka msiba, kumbe analilia damu ya mbuzi. Unaona madhara ya uongo. Alipanda yeye kwa muda mfupi akafurahi kwamba amefanikiwa kudanganya, amefanikiwa kusema uongo, kumdanganya baba yake, na hakurudi kutubu, hakurudi kuomba mata. Akajua kwamba amemaliza, kumbe anaweka madhara ya baadaye. Leo wanadamu wamezoea uongo. Watu wanasema uongo, yani uongo imekuwa ni kitu cha kawaida. Hajui kwamba uongo una madhara, hajui kwamba uongo ule unaleta shida. Unaona? Unaona? Ndio maana hata wakati anakuja kuambiwa ukweli kwamba Yusufu yupo anaishi, neno la Mungu linasema roho yake ilizimia. Wakati imezimia roho yake, Lakini kilichosababisha roho yake ihuishwe au ifufuke ni nini? Alipoona yale magari kutoka Misri ambayo Yusufu mwanaye alikuwa ameyatuma ili kwenda kumchukua, alipoona chakula cha njiani, alipoona ule msafara, alipoona, ndipo akaamini. Maana wakati watoto wake wanakwenda kununua chakula Misri hawakuwa na hayo magari. Kwa hiyo wapendwa, nataka nizungumze, uongo una madhara. Unaona? Naomba Hili liwe somo kwa wanadamu. Uongo sio dini. Unamdanganya mtu, unafikiri kwamba umesema au umeokoa, kumbe unajidanganya mwenyewe. Unaweka mambo ambayo yatakuletea madhara baadaye. Unajimaliza roho yako mwenyewe kwa kusema uongo. Kwa sababu tujue ya kwamba katika kupanda mbegu, hata katika hali ya kawaida, hata katika hali ya mazao, kuna mbegu za muda mrefu na kuna mbegu za muda mfupi. Uongo alioupanda Yakobo ulimchukua miaka mingi kuja kuvuna. Ndio maana tunaona kwamba hata alipokuwa kwa Labani, na penyewe alikuwa anadanganywa. Wanakubaliana mshahara huu, mwishowe Labani anageuka. Mpaka anakuja kuzungumza kwamba alibadilishiwa mshahara wake mara 10. Anadanganywa hivi, anadanganywa hivi. Akaishi maisha ya kumtesa na kuomba katika jina la Yesu. Jifunze kuwa mkweli. Hata ndio maana Waswahili wakasema msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Maana ukipanda uongo, haijalishi ni muda gani mbegu, haijalishi ni muda gani mazao utayavuna, lakini iko siku tu utavuna, iwe ni ya muda mrefu, inategemea na ukubwa wa uongo ulioupanda. Maana huyu jamaa alipanda uongo wa muda mrefu, unaona, akapanda uongo mkubwa, kwa akaishi maisha ya kudanganywa danganywa. Anadanganywa hivi, nitakulipa mshahara huu, baadaye anageuka, nitakulipa hivi, baadaye anageuka. Kwa ameishi kwa majonzi, ameishi kwa huzuni, ameishi kwa masikitiko, ameishi kwa kulia, akililia damu ya mbuzi. Kumbe Yusufu mzima, lakini huku mzee ameweka matanga miaka mingi. Wazee wenzake walikuja wakakaa naye. Si ajabu mpaka alikuwa anasimulia, ningejua nilikuwa nimemtuma akawaone ndugu zake, ningejua nisingemtuma, ningejua ningefahamu nisingemtuma mwanangu. Unaona? Kwa akaishi kwa masikitiko akililia damu ya mnyama, wakati damu ya Yusufu iko salama. La msingi ninachotaka kukizungumza, usidanganye, kwa sababu uongo ni dhambi na waongo hawaingii mbinguni. Ukisoma Ufunuo sura 22, ule mlango wa 22, ule mstari wa 15, neno la Mungu linasema huko nje wako mbwa, wako wachawi, wako wazinzi, wako wauaji, wako hawa waabuduo sanamu, na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Kila mtu apendaye uongo. Maana leo uongo umekuwa tishio la amani duniani. Uongo leo umekithiri. Iwe watu wako kanisani, uongo. Iwe wako nje ya kanisa, uongo. Iwe mtu anasema ameokoka, uongo. Iwe mtu anafanya nini, uongo. Yaani uongo watu wameona kwamba ni kitu cha kawaida, lakini nataka nikwambie mwanadamu, uongo una madhara. Achana na uongo, achana na kudanganya, achana na kutokusema kweli, kwa sababu uongo wa asili yake ni roho inayotoka kwa shetani. Kwa ikamtesa mzee Yakobo, akateseka mno Yakobo kwa miaka mingi, akaishi kwa mateso, akiomboleza, akiwa na huzuni. Wakati ule anamdanganya baba yake, anachukua mbaraka, alifurahi, alishangilia. Aliona kwamba sawa, hapa mambo yamekuwa sawa. Kumbe kuna maumivu yamewekwa mbele kwa miaka mingi, kwa muda mrefu. Amepanda mbegu akiwa kijana, anakuja kuvuna akiwa na watoto, anakuja kuvuna akiwa na wajukuu. Kwa sababu tunaona hata wakati anawatuma watoto wake Misri, mpaka hawa watoto wake wakubwa kina Rubeni, kina Yuda, anasema kwamba basi kama sitamleta huyu mwanao mdogo wa mwisho Benjamini, basi watoto wangu hawa hapa utawaua. Ina maana alikuja kuvuna mavuno kwa muda mrefu, alishapata wakamwana, alishapata wajukuu, alishakuwa mtu mzima, ndio anakuja kuvuna yale aliyoyapanda akiwa kijana. Kwa hiyo chunga maneno ya kinywa chako. Ndio maana mwandishi mmoja katika Biblia akasema, maneno ya kinywa changu, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zake Bwana. Ishi maisha ya kusema ukweli, maana mbinguni hakuna nafasi ya waongo. Mbinguni muongo haendi. Unaona?
Somo kwetu kwa kumwangalia Yakobo. Liwe somo kwetu ili kwamba tuache uongo. Na iambie dunia na wanadamu wote, tuache, acheni uongo. Acheni kudanganya. Unaweza kukuta kwamba saa hiyo ndio uko pale unadanganya, unadanganya, ndio Yesu anarudi. Utajikuta umeachwa kwa sababu ya dhambi ya kuzungumza uongo. Uongo una madhara. Madhara yake kutokumwona Mungu, madhara yake kuvuna machungu, madhara yake kuishi kwa mateso na kilio na maombolezo. Kama Yakobo angelijua kwamba hicho anachokifanya mbele kitamletea madhara, nafikiri angelikwepa, asingefanya hivyo. Angelikataa. Hata kama angemwita mama yake kumshawishi, angekataa. Au angeenda mbele ya baba yake, angetengua kauli. Lakini anamdanganya mpaka na baba yake. Leo watu wanadanganya mpaka na wazazi wao. Mume na mke wanadanganyana. Mwanaume anamdanganya mke wake, mwanamke anamdanganya mume wake, mtoto anadanganya wazazi, wazazi wanadanganya mtoto, sijui nani anadanganya huyu. Yaani imekuwa ni uongo, ni uongo, ni uongo umekithiri. Natangaza na kusema acha, maana kuna madhara ya uongo. Ukitaka kujua madhara ya uongo, tumeona kwa Yakobo. Na sio peke yake, wapo na wengine ambao walidanganya wakadanganya, lakini wakavuna madhara, wakapata mbegu za uharibifu. Wewe unafikiri kwa ni jambo dogo kuishi mtu unalia bila kuona kaburi? Kuishi mtu unaomboleza, unakula rambirambi za bure. Maana Yakobo alikula rambirambi za bure. Pole mzee, sawa, wanampaka chochote. Pole kwa mwanao baba, pole. Wapo na wengine waliomsaidia hata kulia. Kwa hiyo akaishi kwa machungu, anatulizwa, hakubali hata faraja kwa sababu ni mbegu. Ndio maana leo hata mtu anapopanda mbegu anavuna mavuno kulingana na jinsi alivyopanda. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Fikiria sana ni maneno mangapi umedanganya. Wengine umeenda kanisani hata kwenye utoaji unapeleka fungu la 10 unadanganya. Unafikiri kwamba je, hii ndio fungu la 10, ulitakiwa utoe kiwango fulani lakini unapeleka kiwango kingine. Basi mtumishi wa Mungu kanisani watajua kwamba ndio zaka ulioitoa, kumbe umedanganya. Madhara ya uongo ni makubwa. Madhara ya uongo, ulimi ni kuchoma moto. Madhara ya uongo ni mabaya, tuache. Ndio maana Isaya alipogundua akamlilia Mungu akasema ole wangu mimi, kwa sababu ukisoma Isaya ule mlango wa 6 anasema ole wangu mimi kwa sababu ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Midomo michafu. Mpaka anatuma kerubi, anachukua kaa la moto ambayo hawezi kulishika, akalishika kwa makombeo, kwa makoleo ya chuma, akaja akamwekea Isaya kwenye kinywa chake. Tayari akaondolewa ule uovu. Mtu ni rahisi sana akaacha mambo yote, akaacha vitu vyote, lakini kuacha uongo ni shughuli. Mtu anaweza ajikuta amesema jamani, nimeacha yote, nimeamua kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, sawa. Lakini kinywa chako watu wanadanganya, watu wanakuwa waongo, wanasema uongo. Sasa hebu nikwambie kuna madhara ya kutokumuona Mungu. Mungu atusaidie sana kwa hiki alichokivuna mzee Yakobo. Naomba kiwe fundisho kwetu. Naomba liwe somo. Ujipime na wewe, ukatae, usiwe mtu wa kusema sema uongo, usiwe mtu wa kudanganya danganya. Usiwe mtu wa, yani unasema sema tu maneno yasiyokuwa ya kweli. Alafu mwingine akitoka pale anaanza kujisema, anasema nilikuwa namdanganya tu yule. Nilikuwa namdanganya tu. Anafikiri kwamba umeokoa. Unafikiri kwamba sasa kwa sababu umedanganya ndio basi wewe umekuwa bingwa. Kumbe mbegu na mavuno yanakusubiria mbele. Miaka mingapi? Mungu anajua, hakuna ajuae. Lakini hebu nikusihi kwa jina la Yesu Kristo uache uongo. Naomba niombe pamoja na wewe. Sema nami maneno haya: Bwana Yesu Kristo, ninakuja machoni pako e Mfalme. Kinywa changu kimenena upumbavu na midomo yangu imenena ubatili. E Yesu, naomba unisamehe. E Yesu uliyemponya Isaya, naomba ukiponya kinywa changu kinene kweli yako, maana haiwezekani kwenye kinywa kimoja yakatoka maneno mazuri yakatoka na maneno mabaya. Kristo, nisamehe uovu wa midomo yangu. Katika jina la Yesu nitakase kwa damu yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Naomba nikuombee Baba katika jina la Yesu. Namleta ndugu msikilizaji anayefuatilia maneno yako kupitia akaunti hii ya Monica. Bwana, ukaleta uponyaji, ukamtakase kwa jina la Yesu, ukaponye vinywa. Kila atakayepokea ujumbe huu ukamsaidie, kwa sababu waongo wote liwakalo moto na kiberiti, hii ndiyo mauti ya pili. Ya nini mtu aende jehanamu kwa sababu ya uongo ambao hautamsaidia? Ijapokuwa anapouongea inaonekana kama ni msaada kwa wakati huo, kumbe ni roho itakayomwangamiza. Yesu, na waombea wasikilizaji wote, na waombea rehema na msamaha, na waombea neema yako Kristo, na waombea uponyaji wa vinywa vyao, na waombea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ukafutilie mbali na kuondoa madhara yote yaliyokusudiwa kwa sababu ya mbegu za uongo walizozipanda katika maisha yao. Katika jina la Yesu, wewe ni Mungu wa huruma, uwasaidie Mungu na kuwaponya kila mmoja, kinywa chake kikaponywe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki, neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.